Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Wakati ninaendea magumu, hata baadhi ya watu wanaonitakia heri Tunduru wasema, mwanetu ADO hapo gia umezidisha sana hapo, hebu ishushe kidogo. Mimi nawaambia anayeamua gia hii ni kubwa au ndogo ni Allah, sio binadamu wa kutupangia we usiseme hii, we sema. Mwenyezi Mungu akituongoza kwa hekima zake kwamba ili ADO liache, nitaliacha. Sio kwa ajili ya uoga, sio kwa ajili ya kumwogopa yeyote, bali kwa sababu jambo hilo halipendezi machoni mwa Allah, ndio unaliacha, sio kuuziana uoga. Na kuna wakati kuna baadhi ya watu ambao ungetarajia waseme wamshughulikie ADO, Allah anaamua anakuwa marafiki. Mimi moja ya maswali naulizwa siku hizi, wewe Zungu, mbona kama mnatupiana mipira ya utani hivi? Yaani nikikaa kidogo hivi natafakari jambo, sasa we ADO, toa mkono huo, kaa vizuri. Nikivaa kakoti ka namna hii, ADO, huo mkoti wa leo vizuri sana huo. Nyinyi mnadhani haya yanatokea hivi hivi? Ni dua za wazee, kwa sababu yule ni kiranja pale. Kwa maneno ninayoongea mimi ungetarajia mimi aninyuke, lakini ndio kwanza anafanya nini? Anakumbatia mambo yale. Yako maeneo tunapishana, yako maeneo tunavutana, lakini mimi naamini dua za wazee zinatusaidia mambo kama.
Takbir.
Ndani ya miezi 7 hii mimi sijalala. Mimi siongei jambo bila kulitafiti. Nikitoka bungeni niende maktaba, nikitoka maktaba nikachimbue wapi, nikachimbue mafa, ndio niseme. Langu mimi nikilisema huwezi kulipinga, limetafitiwa. Na kwa hiyo mambo mengi ya Tunduru nimeyasema, na nyinyi ni mashahidi, hapa sio pahala pake. Mimi ninaamini baada ya mwaka mmoja au miwili nitayasema kwa muda huo yanaweza kuzidi yale yatayosemwa na mbunge yoyote. Mimi ninaamini sababu nasema juu ya afya, nasema juu ya maji, nasema juu ya barabara, nasema kwa sababu kazi mlionituma nyinyi ni kufanya nini? Kusema. Na nawaambia wazee wangu, msiwe na wasiwasi. Lisilosemwa leo litasemwa kesho. Lisilosemwa kesho zamu yake kesho kutwa. Hatua kwa hatua, jambo kwa jambo, kila jambo na pahala pake. Yapo mambo siwezi kuyasema, nimeamua tusiyaseme, tuyafuatilie kwanza. Tunduru hii hatuna miradi mikubwa ya kimkakati. Hakuna soko la kisasa, wilaya hii ni kongwe. Hiyo habari nimeamua kukaa kwanza na TAMISEMI, tukae chini tuelewane kwa nini mji huu wenye umashuhuri wa kibiashara hauna soko la kisasa. Kazi ya kitaalamu inaendelea. Nikiona inachukua raundi haikamiliki, mawe mtayasikia bungeni. Hatuna stendi ya kisasa inayofanana na hadhi ya mji huu. Hayo tumesema tuyajadili kwanza kitaalamu, tuachie wataalamu wayapangilie. Tukiona kuchelewa, mambo mtayasikia bungeni. Miundombinu ya mji huu haijakaa vizuri. Sisi tunapewa kilomita 1.5 ya lami kila mwaka, sio haki. Inabidi taswira ya mji iunganike. Leo hii watu wa Mataka, watu wa Kigamboni, kila mwaka weka kivuko, toa kivuko, weka simenti, weka mbao, ndio heshima ya Tunduru hiyo. Nimeshawaambia TAMISEMI na TARURA, mwisho mwaka huu tutengenezeni daraja la kudumu hapo na daraja la kudumu kule, na wamekwisha tenga fedha. Mziki mtausikia bungeni, tupate madaraja ya kudumu. Hayo yote tunayasema. Kazi yenu mtuombee dua. Mimi kijana wenu nitajitoa kwa nguvu zote, nyinyi mtuombee dua. Na Mawila amesema mwenyekiti kwamba utamaduni huu uendelee. Mimi nasema kama Mwenyezi Mungu akinijalia uhai, ili jambo kila mwaka tu tunakutana kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumkabidhi majambo haya Mwenyezi Mungu, au vipi? Hapo vipi?
Imekaa vizuri hiyo?
Amina.
Angalau mwaka mara hii tunakutana kwa mbunge, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamswalia Mtume
mara moja sallallahu alayhi wasallam.
La mwisho, muda wa asili unafika. Imesemwa kidogo hapa kwamba kwenda kwa mbunge sasa tutaanzisha mengine. Mimi niliahidi kila nikitoka bungeni nitakuja kuwaeleza tuliyoyafanya ili munihukumu, au sio jamani? Uliahidi ili hujafanya, uliahidi ili umefanya, ili nitetee, ili niwafafanulie. Na nilipanga awamu hii tukutane baraza la Idi. Nitangaza, sijazuiwa. Asubuhi katibu wangu anaitwa, anaambiwa mkutano marufuku, na wakubwa wale askari wanaenda wanazimisha mziki pale, wanafanya kazi ya kuua watu. Huu ulikuwa ni mtihani wa kiuongozi. Kwa jinsi umma unavyounga mkono Tunduru, nilikuwa na machaguo mawili. Chaguo la kwanza ningeamua mimi ni haki yangu naendelea, sipangekuwa vurumai hapa. Chaguo la pili, unaamua kwenda kwa mkondo wa kisheria na wa mimi niliamua kuchagua mkondo wa pili, kwa sababu hiki ni kipindi sio cha eka tena, sio kipindi cha vurumai la kisiasa. Kama mbunge, hiki ni kipindi cha maendeleo, na hata mikutano yangu jimboni ni ya maendeleo. Kwa hiyo nilikwenda kumuona OCD na kumwambia, ndugu OCD, hapa mnavunja sheria. Lakini nilikuja kugundua polisi wanafanya kazi kwa amri ya kipolisi inayotoka juu. Unaweza ukamwonea OCD juu. Nikampigia IGP, maana nikimpigia akiona namba yangu anafika. IGP Wambura, watu wako huku umewatuma waje wavuruge mkutano wangu. Hakunipa mwongozo na kaza, ngoja tuwasiliane na nini, wala sikuwa na hamaki. Nikampigia waziri wa mambo ya ndani, hawa wote watatu wakasema wanashauriana, atashusha mwongozo. Mimi sikuwa na pupa tena, nikaachana na ule mkutano, kwa sababu watu wa Tunduru, mimi nilisema sio mtu wa tinted. Lakini tuwe mkutano, sinaacha gari hiyo, natembea kwa mguu tu, tunagonga tano na nini, salamu aleikum, mambo vipi? Kutana na watu 2000, mmesalimiana, wenye shida wamekuambia, kwisha. Na hatua ya mwisho nimemwandikia spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba toeni mwongozo, kama wabunge nao hawafanyi mikutano ya hadhara, tuelezeni, tusiwahangaishe wananchi. Hamna haja ya kuiendesha nchi iende kuwa kama vita. Nasubiri mwongozo wa spika aseme sheria ya kinga, hadhi na madaraka ya wabunge nayo haina maana. Na nimeendelea na shughuli nyingine za kukagua miradi. Huyo ndo Ado Shaibu na huo mfumo wangu wa maisha. Ombi langu la mwisho kwenu wana Tunduru, tushikamane. Maendeleo hayajama. Wazee wengi tunaoshauriana nao katika mji huu, wengi wa sisi wapo, kwa sababu huwezi kuwakwepa. Tunashauriana. Vijana wako wengi wanatunga mkono, wengine wanatoka CCM, wengine vyama vingine, wengine hawana vyama. Ajenda ya maendeleo letu liwe hili. Ado akiyumba, mhukumuni Ado, mwambie hapa umeyumba, umepeleka mbele habari za vyama. Na mwingine akiyumba akumbushwe. Tukishikamana kwa pamoja, nawaambia wazee wangu, mama zangu na dada zangu, Tunduru itasonga mbele sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.